Shughuli za kutafuta mwili huo zilianza mapema asubuhi. Kufikia saa 7 mchana hakuna chochote kilichokuwepo kutoa matumaini, familia na marafiki wakisalia kando ya mto huo wasijue la kufanya. Inasemekana mzee huyo alijaribu kuvuka mto huo bila kujua maji yalikuwa yameongezeka kushinda kiwango cha kawaida. Kilomita chache katika kambi ya Bandi, mbunge wa Garsen Ali Wario aliwaongoza Wasamaria wema kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa, huku akimlaumu waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kwa kukosa kufika katika eneo la Tana River kuwasaidia walioathirika na mafuriko.
Kama juzi juzi mimi nilikaa na Tarda, namwambia Tarda wanunue msaada walete chakula. Walinunua unga bandali 200. Waziri Eugene akiwa China anaambia msipeleke mpaka mimi nikuje. Sasa yeye akikuja anakuja na helikopta, hiyo unga bandali 200 ndio inatolewa. Hiyo ni kidogo sana.
Wenyeji hapa wakipokea unga, mavazi na maji safi ya kunywa.
Leo hii tunashukuru Mheshimiwa Ali Wario Hashaka wametuletea chakula, tunashukuru. Kwa hivyo sasa sisi kule kwetu Bandi kijiji wameharibiwa na maji sana, nyumba imeanguka anguka.
Saa hii vile tunakaa hapo barabarani, hatuna manyumba, mali imeenda, shamba tulikuwa tunajaribu kulima imeenda. Saa hii hata tukimaliza kutoka hapa hatujui hata tunaenda wapi, hatujui tunaenda kuishi wapi.
Hata hivyo, suala la upendeleo katika kutoa misaada limeibuka hapa Tana River.
Hii misaada ya chakula inatolewa kwa upendeleo, kwa sababu nikiangalia kiukweli unaweza kuona watu wengine wanapewa misaada kwa hali nzuri, lakini wale ambao wanaonekana hapa barabarani, wengine hata wamekimbia hapa, wamevunja mabanda kwa sababu wanaona hawasaidiwi kitu, wametoroka, wamerudi mashambani, wamerudi kule kwenye maji. Na ukiangalia tuko haki sawa na wale wengine, na ukiangalia unaona hiyo misaada watu wengine wanapewa vitu tofauti na wale wengine.
Watu wangu kusema ukweli, wamepewa ration mara ya kwanza mchele ile inakaa kama plastic surgery, ile mchele ile ngumu ngumu ile ukipika ukimwaga hivi inakaa kama mahindi. Kutoka wamepewa hiyo chakula wamekaa mpaka chakula ambao wamepata tena ni juzi juzi.
Mbunge wa Garsen Ali Wario sasa anataka serikali kuanzisha fidia kwa familia zilizoathirika.
Hawa watu wanahitaji compensation. Vile watu wa Solai Dam wanapewa kila nyumba 100,000, hawa pia wapewe shilingi 100,000 kwa sababu ni Wakenya kama wengine.
Huku mito katika eneo la Tana River yakiendelea kufurika kila kuchao, wenyeji hapa sasa wanatakiwa kukoma kuvuka mito hiyo ili kuzuia maafa zaidi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Gamba, Tana Delta, katika kaunti ya Tana River.